Anaenda kutenda jambo ama tendo kubwa katikati yetu katika siku zetu. Nimekuwa na jambo ambalo linanisukuma moyoni ninapotafakari jinsi Mungu amenena nasi kwa muda, na jambo ambalo nimepata kama suluhisho ni ya kwamba Mungu amenena kuhusu mambo mengi kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na sasa ni wakati wake kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kungojea matendo yasemwe wakati tushaondoka, haupo tena. Bwana anaenda kutenda jambo wakati wa siku zako ungali hai.
Amen.
Wakati wa kusimulia matendo ambayo yalitendewa watu wengine umepita, wapendwa, na umepita kwa sababu tuko hai, na Bwana anasema nitatenda tendo kubwa katika siku zenyu. Wewe tazama na uangalie, usingoje uondoke. Hapana, Bwana anaenda kukutendea sasa ungali hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wa kusimulia hadithi umepita. Wakati wa kusema mwaka mwingine wakati kama huu umepita. Praise the Lord. Mwaka uliopita Mungu alinena nasi na akasema wakati kama huu mwakani nitawatembeleeni nanyi mtapokea mambo makubwa. Hatutasema tena mwaka ujao wakati kama huu, wacheni tukayapokee kwanza yale Mungu alisema tutayapokea wakati kama huu mwakani.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwaka uliopita Mungu alinena nasi, hata mwaka uliotangulia Mungu alinena nasi, na mwaka uliotangulia pale mbele Mungu akanena nasi akasema, mwakani wakati wangu nitawatembeleeni nanyi nitawatendeni matendo makubwa katika siku zenyu, sio wakati ule mtakuwa mmekufa. Mpendwa, jikae, jiweke tayari kupokea matendo makubwa ya Bwana katika siku zako, sio siku za watoto wako. Amen. Sio siku za wajukuu wako, lakini ni siku zako. Bwana asifiwe. Katika ule umri uitao wako, Bwana anasema, angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenyu. Haleluya.
Amen.
Najua hata uamini, kwa sababu Biblia inasema hata ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Unaamini?
Ah.
Bwana anaenda kutenda tendo. Tendo, sio kitendo ama katendo. Bwana anaenda kutenda tendo katika siku zetu. Bwana asifiwe. Katika hizi siku ambazo tunahudumu, Bwana anaenda kutenda tendo katika huduma yetu. Bwana asifiwe. Katika wakati huu tulio hai, Bwana anaenda kutenda tendo katika jamii yetu. Praise the Lord. Katika hiyo ndoa yako, Bwana anasema nitatenda tendo kubwa sana ambalo hata ukiambiwa hautaamini. Bwana asifiwe. Anza kufikiria jambo ambalo ni ngumu sana, ambalo hata ukiambiwa litatendeka hautaweza kuamini. Utasema mimi sioni vizuri, maana nimejaribu miaka yangu yote, labda huko miaka zaidi ya 30, na unasema nimekuwa nikimtamania Bwana, nimekuwa namngojea Bwana, lakini Bwana bado hajaja. Lakini Bwana anakuja leo.
Amina.
Na Bwana amekuja leo. Si ati atakuja, ameisha kuja na anasema nitatenda tendo. Be ready. Praise the Lord.
Amen.
Be ready.
Sababu watu wataenda kuongea kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa madharau, lakini wataenda kuongea kukuhusu jambo ambalo umetendewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kusemwa kwa madharau umepita. Amen. Wakati wa kudhihakiwa umepita. Wakati wa kutazamwa na kijicho umepita. Haleluya. Na Bwana anaenda kukuwanyamazishia, anaenda kuwanyamazishia wale wakusemao kwa maneno makali. Haleluya. Wale ambao wamekuwa wakikuovertake. Every time you want to go and take something, there is somebody who is so swift, as the Bible says. Inasema kwamba nitaenda kuwaondolea, nitawaondokesha Wakaldayo.
Taifa lile kali.
Bwana Yesu asifiwe. Taifa lile kali, kuna watu wakali sana ambao umekuwa huwezi kuwabisha kwa maneno. Kuna wengine umekuwa mkiingia kwa mjadala, hauwezi kwa maneno, lakini Mungu anaenda kuwanyamazisha na tendo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuwa ukitembea, wao ndio wamekuwa wa kuongea sana, kwa sababu wewe sio mbishi. Wanapoongea sana unatulia. Haleluya. Wamekuwa na farasi ambao ni kasi sana. Biblia inasema nitaenda kuwaondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi. Haleluya. Alama manasi twanasithama. Amen.
Amen.
Wale ambao wanajua zikiama na zikitua.
Mm.
Ai.
Praise the Lord.
What a word. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale ambao wanajua zikiama na zikienda kutulia. Amen.
Amen.
Ni kama waandishi wa habari. Musie. Alama manasi tuanasidhama. Praise the name of the Lord. Bwana anasema ataenda kuwaondosha. Amen. Waandishi wa habari watakuwa wakikutafuta so that they can make news.
Amen.
Praise the Lord.
Thank you, Jesus.
Waandishi wa habari watakuwa wakitutafuta ili watengeneze taarifa.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Why? Because God is going to do something big in your days.
Mm.
Hallelujah. Ukitazama huyu jamaa anaitwa Jeff Koinange, anaenda akitafuta those successful men and women, wanaume ambao wako na sababu kuishi duniani. Unajua sisi sometimes wanasema we have no reason to live because after all we have nothing which is depending upon us. Wanaona we have got no reason. Amen. Lakini Bwana anaenda kutenda tendo katika siku zetu, na tutaanza kutafutwa ili waandishi waandike habari na taarifa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hilo kwako ni kubwa, labda haujaamini, labda unaona ni kama ni ngumu, lakini hilo lililo ngumu Bwana anaenda kulitekeleza, mpendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninajua ya kwamba siku moja nilikuwa nikitafakari, Mungu anaenda kunibariki na chombo na gari nzuri, hata wakubwa wangu watasafiria katika gari yangu, wale wanaoniajiri.
Mm.
Look unto this, it may be impossible unto your eyes, but before God it is very possible.
Mm.
Wewe ambaye unatafuta kazi, kuna siku utambeba yule aliye tajiri wako na gari lako.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. To Jesus.
Kuna siku utaenda kumbeba umwambie, boss, today I have the pleasure to have you enjoy in my car. Let me drive you around because God has done it for me.
Mm.
Praise the Lord. Kile ambacho ni kigumu maishani mwako kitakuwa rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kimekuwa kigumu maishani kinaenda kuwa rahisi, maana Bwana anasema Ataenda kukuondolea taifa lililo kali, lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, wakali kushinda wiper ambaye anapita katikati yao. Hii inasema huyu hao wanapita katikati ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufumba na kuvumbua, unapata wameisha pita, wako na kasi sana, kama tai atokaye tayari ili akale. Bwana asifiwe. Tai aliye na haraka. Sijui kama wewe unajua ya yule tai yule mwepesi. Kwa kikwetu tunamuita katemi. Katemi koka. Katema. Anaenda kunyakua kifaranga na akimkosa huyo kifaranga anararuliwa. Ni either ambebe ama hamuue. Maana yeye akitoka kasi, siwache nikusomea. Inasema hivi katika hiyo mstari wa 8, farasi zao ni wepesi kuliko chui. Chita. Chui ni chita, mwepesi sana. Akiamua kukimbia mbio, anaenda mbio kama mawimbi ya bahari. Bwana asifiwe. Unaona akifanya hivi kama mawimbi ya bahari. Bwana anaenda kukuondolea wale, maana kasi yao ikiwekwa pamoja nawe hautatoboa. Amen. Ni kama ukiwekwa na mtu ambaye ni greedy, a greedy person. Mtu mwenye tamaa ya chakula, mkiwekewa kwa sahani moja, my friend, utashinda njaa.
Ndio.
Amen. Maana yeye ni mwepesi kwa kunyakua, na wewe unakula kwa starehe zako, baadaye utajipata wewe una njaa. Lakini Bwana anasema anaenda kukuondokesha, anaenda kukutengenezea sahani yako kando, ukale kwa raha zako, kwa starehe zako. Bwana asifiwe, pasipo na masumbuko. Haleluya. Kama ni kuajiri, utaenda kuwa wewe ni mwajiri, utakuwa ukiamka kwa raha zako, kwa starehe zako, kwa wakati wako. Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Wacha niseme hili. Ukishaona kama mama ambaye ana mtoto na anatuma mtoto wa mama mwenza, uwaga anasikia ako huyu mama mwenye watoto anafikiria ni kama yeye ndiye producer wa watoto. Bwana asifiwe. Inafika mahali unaambiwa, no, you are not going to send my sons anymore. Bear your own sons. Praise the Lord. God is going to give you your own sons and daughters. Bwana asifiwe.